Michezo ya ligi kuu ya NBC iliyochezwa siku ya leo imetamatika katika viwanja vyote, lakini wawakilishi wetu ambao wanagombania kwenda kucheza klabu bingwa na wale ambao wanagombania ubingwa wa NBC Premier League, nazungumzia Simba na Young Africans, wote wamepata ushindi wa magoli 3-0. Kwa upande wa Young Africans, Azam Football Club wamelala na viatu siku ya leo, magoli 3-0. Djigui Diarra akiondoka na clean sheet yake katika mchezo wa leo. Niko na Machiri Yanga kwa ajili ya kuzungumzia dakika 90 zilikuwa za namna gani katika uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar. Machiri, uko vizuri?
Niko vizuri, niambie ndugu yangu.
Uko njema kabisa.
Alhamdulillah, leta habari.
Mbona kama una sura yako inatafsirika kwamba kama nilivyokuhoji mwanzo mechi ya Azam pale Mwanza, sura yako iko hivyo hivyo, haina mabadiliko.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo yanatokea kwa Dar es Salaam Young Africans. Mimi niliwaambia wakati unanioji tuko Mwanza, nilikwambia hivi: Yanga hajawahi kufungwa mara mbili na mtu mmoja. Yaani ndani ya wiki umfunge mara mbili. Ila Yanga keshawahi kuwafunga watu mara mbili mbili mara nyingi. Umeelewa vizuri? Kwa mfano tumecheza Mwanza na Azam FC. Yanga alifungwa ile mechi, nikakwambia mechi ijayo hawezi kufungwa. Nendeni mkagugo, nendeni mkaangalie sehemu yoyote zaidi ya miaka 10, yani miaka 10 na zaidi, miaka 10 plus. Muongo mmoja nilisema hutowahi kumkuta Yanga kafungwa mara mbili na timu moja ndani ya hii nchi. Yani ndani ya mashindano ya nchi, iwe FA, iwe ligi, iwe ngao, iwe nini, vyovyote itakavyokuwa, haijawahi kutokea Yanga leo unamfunga kwenye ligi, kesho unakutana na FA unamfunga, au leo unamfunga kwenye ligi, kesho ukikutana na marudio tena unamfunga. Hicho kitu hakipo. Ushasema vizuri. Kwa hiyo kifupi nikwambie kitu kimoja. Kwanza sisi tumefurahi kupata ushindi ambao ni mnono, ushindi wa goli 3. Umeelewa vizuri? Mechi iliyopita haikuwa hivi, iliisha dakika 90 2-2, zikaongezwa dakika 30, ikatokea goli moja la tunasema kikanuni. Tumefungwa kanuni, lakini mpira umeisha vizuri, mpira umeisha, kila mtu ana enjoy. Mimi nilikwambia kitu kimoja, yani ukitaka kuona burudani ya dabi, basi dabi ya Mzizima ndio dabi bora kuliko dabi ya Kariakoo. Nilikwambia siku hiyo, dabi ya Kariakoo ina mauzauza mengi, ina mambo mengi, wale wenzetu wanafanya vitu vingi vya ajabu, mambo ya kishirikina, mambo ya nguvu za giza, sijui nini, vitu vingi wanafanya ndani ya uwanja, hali ya kuwa wachezaji unawakuta wanakuwa wazito, mpira mtu goli analiona ile hapa anapiga pembeni, umeelewa? Lakini dabi ya Mzizima ni dabi ambayo man to man tucheze ieleweke, umeelewa vizuri? Yanga bingwa. Niambie ndugu yangu.
Sasa Machili, tunawaona Young Africans wamepata ushindi wa magoli 3 mbele ya Azam siku ya leo. Pengine Azam alikuwa dhaifu kwa kiasi gani? Utofauti wake na ile mechi aliyoicheza ya CRDB ni ipi?
Nilisema mechi ya CRDB wakati mnanioje, niliwaambia kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africans alikuwa na performance nzuri sana siku ile kuliko Azam FC, ila Azam FC siku ile alikuwa na bahati. Yaani kiufupi leo tumeona Dar es Salaam Young Africans akiwa kwenye kiwango bora mno, akiwa kwenye performance bora mno ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kitimu. Walikuwa na muunganiko mzuri sana wa kitimu. Yaani walikuwa wanacheza kwa kuonana, walikuwa wanacheza kwa maarifa zaidi. Yaani ile ball blind ilikuwa kwa kila mchezaji ilikuwa imetulia. Yaani tukizungumzia ile comment card, yani ile kujicomment wenyewe kwa wenyewe, mmoja kwa mmoja mpaka kitimu nzima wote walikuwa wanajicomment kwamba hii mechi ni yetu na lazima tushinde. Na ukiangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 15 kuja kwenye dakika 20, Yanga tayari confidence yao iliendelea kuwepo uwanjani kwa sababu walikuwa wanajua nini ambacho wanakifanya. Walikuwa shajua kabisa wanamuofa, yani wanaenda kutengeneza kitu gani kwa Azam FC. Umeelewa vizuri? Walijua kabisa hii mechi ni yetu na lazima tuimalize. Kwa hiyo kitu ambacho nilikiona kikubwa kwa Dar es Salaam Young Africans ni yule kujiamini na ile kutengeneza kitu ambacho walijua kabisa wao kama wao wanatengeneza kitu chao ambacho kinakwenda kutengeneza historia baada ya mechi hii kuisha na mechi zingine hizo mbili. Maana leo wameshinda. Leo mimi nakwambia tu kweli, Yanga anaenda kutangaza ubingwa wa ligi leo hii, kwa sababu mechi iliyobakia ni ya TRA, tunaenda kumpiga pale KMC. Umeelewa vizuri? Tukitoka hapo tunaenda Meja Isamuhyo, tunakwenda kutoa draw, kuwapa imani mashabiki ambao walikuwa wanatukimbizia, imani timu ambayo ilikuwa inatukimbizia. Mpaka sasa hivi kuna timu inatukimbizia, unajua, kwa pointi 2, si ndio? Hawa wanaamini kabisa kwamba wao wana uwezo wa kuchukua ubingwa. Sasa sisi kwa sababu ni mabosi, sisi ni kwa sababu mabosi wa mabao, si ndio? Mpaka sasa hivi tuna magoli mengi sana, umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuwaacha Kuwakamilisha imani yao watufikie kwenye zile pointi, lakini sisi tunaenda kuchukua kwa nini? Kwa pointi, kwa magoli. Lakini yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja kwamba ligi tunaitaka na lazima tutengeneze historia kubwa. Lazima tutengeneze historia. Kombe hili tukilichukua, maana yake tunakwenda kutengeneza kitu kikubwa sana. Na katika parade ambayo tutazipiga kwa ukubwa mwaka huu tunakwenda kutengeneza parade kubwa ambayo haijawahi kutokea katika nchi hii, haijawahi kutokea Afrika Mashariki na Kati, haijawahi kutokea Afrika. Tunakwenda kuweka parade kubwa kwa sababu ligi ya mwaka huu ilikuwa na ushindani mkubwa mno. Ligi ya mwaka huu tunaona watu wameimprove kutoka katika daraja la chini la underdog mpaka kusogea sogea kuwafikia majanti. Tunawazungumzia hawa kina wanaosifia wavaa shanga kina Libasse Gueye. Sasa hivi unaona wameanza kujipata. Kwa hiyo kujipata kwao, na sisi tunaenda kutengeneza kitu kikubwa sana mwakani ambacho tunakwenda kuwaacha mbali mno. Umeelewa vizuri? Hii ndio Yanga. Ikiamua mashabiki wa vilabu vyote Tanzania vifurahi, anawafurahisha. Umeelewa vizuri? Na akiamua mashabiki wote wa Tanzania wachukie, anawachukiza. Alichokifanya Yanga ni kwamba alihitaji furaha kwa sababu kuna watu tayari mioyo yao ilikuwa inaumia. Unanielewa vizuri? Mioyo ilikuwa inaumia, mioyo ilishatoka vidonda. Ndugu zangu akina Mustafa mzee wa kujichora tayari walishatoka vidonda ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya Dar es Salaam Young Africans ni kuwafurahisha watu kama hao. Kwenda kupigwa na Azam FC, vilabu zaidi ya 15 ndani ya nchi hii vilienda kufurahi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Yanga amefungwa ndani na Azam FC. Lakini swali la kujiuliza, wakati hao walikuwa wanatuhitaji sisi kutuambia tuwafate fainali, baada ya sisi kufungwa walikuwa wanashangilia. Yaani walikuwa wanashangilia kwa nini? Yaani wanashangilia Yanga kutolewa au wanashangilia kwa kumuogopa Yanga? Sijaelewa. Mimi nilitegemea kwa sababu Yanga ametolewa, nilitegemea niwaone Simba Sports Club wamechukia, wana huzuni, kwa nini tumeacha wenzetu wamefanya nini? Wameondoka, wametukimbia. Lakini wameenda kushangilia wakati sisi wanatutaka. Wanataka tuende alafu wanashangilia tumetoka. Walikuwa wanamaanisha nini? Yote kwa yote nikwambie kitu kimoja, Yanga ndio anayechagua furaha ya mashabiki. Akiamua kuwafurahisha anawafurahisha, akiamua kuwachukiza anawachukiza. Leo wote mashabiki wa Simba umeona wamekaa pembeni akina Dr. Moal. Wametulia kwa sababu gani? Leo wameumia. Yaani wameumia, Yanga ameshinda dhidi ya Azam ambaye, ngoja subiri nimalize ndugu yangu, usiwe na haraka.
Bachili
Wameumia kwa sababu Yanga leo ameshinda dhidi ya Azam ambaye wiki tu, siku tatu zilizopita nyuma, Azam huyu alienda kumtoa Yanga kwenye mashindano ya nini? Ya CRDB. Walifurahi mno mashabiki zaidi ya vilabu 15. Leo mashabiki yao wamechukia. Umeelewa vizuri? Vilabu zaidi ya 15 leo wamechukia, wamehuzunika, wamefezeshwa na Azam kwa kufungwa goli 3 mtungi. Clean sheet ya 16 kwa Diarra.
upande tukio la mkwaju wa penalty ambao limetengenezwa na Depu na Depu mwenyewe ndo ameliweka kambani.
Golikipa bora Tanzania hii.
Lile tukio unalitafsiri vipi? Mwamuzi ameng'amua vizuri Arajiga ama kuna dosari?
Ni mimi nimeiona penalty ambayo haina mashaka kwangu mimi, kwa sababu labda kwa sababu nimeangalia kwa mawengo kwa furaha nilizokuwa nazo, lakini yote kwa yote nimeiona penalty ambayo haina mashaka, penalty ambayo imeamuliwa na Arajiga ambaye tunaamini kabisa ndio refa ambaye sasa hivi ana viwango vikubwa sana. Ukizungumzia marefa wa Tanzania, maana yake Arajiga ndio refa ambaye amepenya ngazi ya kafu na duniani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama ameenda kuiweka, maana yake labda tukitulia sehemu kwenye kurudia marudio tutaiangalia vizuri. Ila mimi nimeona ni penalti halali, penalti ambayo haina mashaka yoyote, na mpigaji pia ameenda kuitendea haki. Depu mnyama ameenda kupiga bao la maana sana.
Pacome Zouzoua akiingia kambani kwa goli la tatu. Naweza nikasema ile ndio ulikuwa msumali wa mwisho kwa Azam Football Club. Ingawa penalty ndio iliyowapoteza kabisa Azam katika kiwango chao bora katika dakika zote ambazo walikuwa bado wapo goli 1-0.
Zouzoua Pacome, unajua sometimes mimi niseme tu kweli, ni mtu ambaye kwanza ana talent ya kuzaliwa. Yaani ukiacha uwezo ambao alikuwa nao wa kufundishwa na mwalimu. Kwanza unapomzungumzia Pacome maana yake unazungumzia talent ya kuzaliwa kutoka kwa mama yake. Talent ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi anachukua tu mawazo ya mwalimu na namna mwalimu anavyomfundisha anaongezea katika kipaji alichokuwa nacho. Kwa hiyo uwezo wake mimi sikuwa na mashaka namna alivyoenda kuperform leo, namna alivyoenda kutengeneza na mazingira mengine mpaka timu inaenda kupata goli la tatu aliloenda kulifunga. Kwa hiyo mimi sishangai kwa Pacome kwa sababu ni mwendelezo wake mzuri. Mchezaji unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, watu wasibeze kila sometime wanapokuwa mchezaji anashuka anabeza. Kuna siku mchezaji anaamka kazini kwake yuko vizuri na kuna siku mchezaji anaamka kazini hayuko vizuri. Hata wewe ndugu yangu unavyohangaika na media yako hii, kuna siku unaweza kukuta kichwa kinakuuma. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukanioji, badala tuongee mpira ukaanza kuniuliza Mambo ya kisiasa unajua vizuri hiyo kazini, maana yake tunaitafsiri haipo kazi, kazini kwako leo hauko vizuri, unatoka hapo kipande kile unakifuta, kumbe ilikuwa na uji mpira, unafuta kile, unatengeneza mazingira mengine. Kwa hiyo kwa Pacome, mimi naamini Pacome ni mchezaji bora ambaye kila siku uwezo wake anatuonyesha sisi mashabiki wa Yanga na tunaelewa anachokifanya. Kwa hiyo all in all ni kwamba Pacome mchezaji mzuri sana.
Nikushukuru sana Machiri.
Asante sana kaka.